Watu wangu, watu wangu, we, hii ni swali nimeulizwa. Hii ni swali nimeulizwa na nikaona ni ngumu kidogo, wacha nijibu. Sababu ndio nisijicontradict. Huyu dem amekuwa akiwatch video zangu zote from day one. Na one of the videos yangu yenye ilienda viral iligonga I think over 100K. Ni 100, yeah. Niliona wanaume that hata ukioa upate wife na mtoto, especially huku America, no matter what your church is, no matter what your religion, kawe ni Muislamu, we ni Mubuddhist, ka wewe hauna religion, ka wewe ni pagan, kama wewe ni heathen kabisa, or whatever you call yourself, it does not matter. Hizo beliefs ati you are totally one. Niliadvise wanaume kwa hiyo video nikawaambia, ni aje wazito, make sure kama mwanaume always unajipanga mahali kimwanaume in a way that uko na mahali unaweza waishikilia ukajipata peke yako. Because it's so easy mwanaume kujipata peke yake akianza kufikia zile miaka za huko juu. The more you grow older as a man, the more useless you become to the community, the more attention you lose from people. The older you become, the more utajipata watu wana disappear around your circle. Because most of your friends, even women, most of your friends are not truly, truly real friends. Hata wale nyi husema ni real, wata disappear down the line. Wengi. Kata baki ni mmoja au wawili or even none. As you grow older, unaanza kuwa liability kwa watu. Simu zako zitaacha kuchukuliwa. Utaacha kuulizwa maswali saa ile watu wanahitaji usaidizi. Watu especially wakiona umesota, you become a nothing, a piece of nothing. Mwanaume, that's the reality for you. But then again, the worst case scenario beyond hiyo, mnaona hiyo reality ni ya ukweli, lakini it can get even worse. Umelea watoto, let's say mmetoka Kenya, umelea watoto, mmekuja Amerika, mumeishi na bibi, watoto wamekuwa wakubwa. Kumbe ukiwa Kenya ulikuwa Mkenya Mkenya too much. Makosa inaweza kuwa si yako, ni culture yenye umegroiwa nayo, but ulikuwa unaacha wife kwa nyumba, yeye ndiye ana deal na watoto. Hey, hii hapa pale ulikuwa unamcommand around cause unajua yeye ndio ndume kwa nyumba. Ehe, na maybe ukaenda overboard, saa zingine unaenda unakunywa na maboys wako huko, wazee wengine huko, alafu mnakula nyama, alafu unakosa kuletea familia nyama kila siku. Wife anagundua wewe unajivinjari, alafu unaenda na bado maki, we bado unalipa school fees, we bado unalipa nyumba, we bado ndio unachapa job tuseme home, but then unaendaga kanyama, but wife anaona hii si fair. Na pia watoto wanakuwa antagonized as they grow, wanaona hii mama tu ndiye analipa school fees, juu ndio unapea mama do. Alafu mnakuja US, anapata freedom more na anapata job poa kukuliko, but mnaendelea and unaendelea kuwork hard kujaribu kuprovide, but kumbuka watoto wako uligrow nao wakiwa na a negative connotation about you. Na ujue most of the time hata mama akuwe na makosa, vijana especially they disappear with the mom no matter what most of the time, until wakigonga 45 wanaume ndio baadaye huanza kuuliza, na mwanaume budangu ako sawa na alikuwa hapa ni yeye na makosa, akikuwa na family na watoto wake wakuwe wakubwa, which is by then too late my friend. Sa ile kijana ana realize that you as the dad you also meant a lot. Inabaki inafikia point mnaishi tu poa hapa, hakuna grudge na mtu, but kumbuka ukiwa Kenya ulipaint picha fulani yenye inakaa ni kama wewe ulikuwa unajipenda sana, But really ulikuwa unaenda kutoa stress wapi? Na kapombe na kanyama. Lakini nyumbani saa zingine wanakosa kanyama. Hii ni ya wazito, hii ni ya wazito, hii si ya Gen Z sana hii topic. Gen Z mna shida zenyu. Lakini hii ni ya wazito. But hapa ile command ulikuwa nayo ikaisha na ukanyenyekea na kila kitu na ukaanza kufanya job. Tuseme hapa uli do your best. Tuseme you did your best as a man na wife wako pia akakusupport your best. But ikafika mahali unasema, mi nataka kurudi Kenya. Hapa siwezi ishi. Wanaume wengi, kama una akili mzuri as a man, au hauwezi niambia haujawahi contemplate kuwahi rudi Kenya kuretire ama kuishi tu. Sababu kusema ukweli, mwanaume wants to have his own kingdom. Kuna watu walinitusi mahali nikisema men are kings, but they cannot be kings in someone else's kingdom. Madam fulani akaniuliza king namna gani, nyinyi kings wa wapi? But hakujua pia mimi naamini ladies are queens. Unaniget? If then there is no king, then you can't be a queen. But tuendelee. Mwanaume anajipata amerudi home, ameacha watoto huku, mama yao ako huku, mama yao anadu poa, wewe umezeeka kidogo, maybe umeacha bibi na 10 years ama 5 years. Mwanaume wear out haraka, remember, naturally, na pia due to social economical issues, yendi hufanya majob ngumu ngumu, naturally wanaume they wear out faster, and women tend to know how to take care of themselves more and better. Even community wise, they take care of each other better and more, and they tend to even have better relationships with their children. So it's so easy we mwanaume kujipata peke yako, maybe Kenya ama hata huku, with no one on your side, and uongezee yani ati hauna kakitu. Ama another scenario, mulifika US, wife akapata other options na wewe ukamwambia enda zako, lakini mulikuwa na mali huku nyingi mmejenga pamoja. Most of the time hii America, hiyo mali itaenda na mama watoto, juu most of the time ataenda na watoto. Hiyo ni general observation, si yangu peke yangu, ni ya watu wengi. Huyu msichana ameniuliza, tukam kwa huyu dem, ameuliza swali, Sam, unaambia wanaume wajipange kivyao inawe ndio wasijipate pabaya, na how about the women? How about the women sana, Sam, wao wasijipange? Okay, wacha nijibu swali yako mrembo. Women too lazima mjipange. Na pia when I was talking to the men at that time, I was also talking to the men who are in Kenya. Uko Kenya, umegrow, umeangalia familia yako vizuri. Bibi maybe ana kajob kake, but unamwambiaga, hiyo pesa yako weka kama pocket money. Sa ile kinakuramba anakusaidia. But wewe ndio komanda wa hiyo nyumba, wewe ndio kusema traditionally. Hii ni ya wazito. Sijui kama Gen Z mko na hiyo command kwa famili zenyu siku hizi, ama wewe na wife ndio head, nyi wawili, hakuna neck na kuna head, nyi wote mmetoshana. I don't know about, lazima tuongee na maGen Z tuone how they see a family unit. But mi venye nimegrow na watu wengi ni kuwa a man is the head of the house na yeye ndio authority. Na nimegrow nikiona pia some men abusing the position. So kuna wanaume unaona wali abuse position kidogo at their tender young age waki raise families, then waka gain a bad reputation from the mom, from the wife and from the kids. Especially kama bibi anaongea mbaya juu ya baba yake. Anytime baba yake anakuja akiwa mlevi, angalia baba yenyu. Anytime baba anakuja akiwa amekula nyama huko na wanaume na nyie hamjakula nyama, angalieni baba yenyu. But on the other hand, baba maybe alienda kutoa stress juu stress ya school fees imemchapa mbaya sana, kulipia watoto wanne shule, kulipa nyumba, Kuangalia mashosho zetu huko, mama yake, mama ya bibi, kuangalia everything that mwanaume huwa na shida nyingi sana. By the way, mwanaume, boy child, mwanaume mwenye ana family Kenya ama America, ako na issues nyingi. Ndio unapata saa zingine wana retreat kwa hizo mabaa, which is not good. Ina end up inakuwa ni kama almost abusing your family ama depriving your family what they need by you spending too much in those bars and finding yourself in trouble and with women and messing up your relationship. So ume mess up kidogo ukiwa very young, then baadaye watoto wako wanakuja America. Wakikuja America, wana grow, wanapata, wanaenda shule, wanapata madigrii, wanaoana, wanapata watoto. Wakipata watoto, wewe umegonga 60 kama mwanaume na uko Kenya na kanyumba kako na bibi yako hajai kuacha, amevumilia all along, but umegonga hiyo 60, 65 inaenda kuingia, alafu bibi ameitwa US na watoto. Wewe pia maybe umeitwa, lakini wewe unakuja unakaa wiki 2 unarudi juu wewe mwanaume as a whole full whole man at 65 coming to America, na maybe una nyumba yako, umelea watoto, kuja America kufanya job za CNA, kuosha maguka, it's an abomination. Hii nayo sitaogopa kumwambia, unless in Kenya ulikuwa na shida ya pesa yenye ingekuingiza jela, maybe such situations. Lakini nimeona wanaume wengine wanakuja hapa 65 years old, 70 years old, wanakuja kutembelea watoto wao, alafu wanakuja wanajipata hata wamepata maapartment, wanaishi kufanya CNA na job za manoki, wanaishi kwa nyumba na manoki. Hiyo ni kujidegrade. Na uko na shamba yako ocha pia, na una nyumba yako yenye ushalipia yote, ulijenga na iko tu sawa. Ai, na uko na ka pension maybe, ama uko no, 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 not good. So wanaume wengi uprefer hata wakivisit, wanavisit watoto wao. Nimeona sana hata Raleigh, mabeshte wangu, mababa zao kuja wana visit sana sana, wanarudi. Nimeona pastor fulani alikuja akavisit mtoto wake na akarudi, na amekuja several times. But a lot of mothers wanakuja, wanapata watoto wao, wamepata watoto, wanakuwa comfortable, na wengine unapata wamekuwa pale Kenya nimeescape. Yule mzee, wacha nibaki na watoto wangu hapa. Hasira hiyo miaka yote inarudi na anakatalia hapa, mzee anabaki huko. Wengine hata si hasira, hata si ati wana shida na wazee wao, anaamua this is a better comfortable place, hosia iko hapa, maybe umwa na mguu mahali, anasema lazima nibaki hapa. Mzee na yeye amebaki wapi? Kenya. Mzee hajawahi jua kukua bila a woman, bila the wife in his whole life. Hajawahi. Mzee hajawahi jua hata kujipikia, ama hajawahi jua how to handle household duties for himself. Ndio Kenya unaenda zaeka mfanyikazi, and that is where I'm saying, kama mwanaume, make sure by your age 65, 70, 70 tuseme, mahende imeanza kuleta noma, make sure una kakitu mahali, si kale kakitu seme mimi and my wife we are one, so account ni moja. Mwanaume lazima ukuwe na kakitu kenye unasema ni kangu, kakitu kangu kakufall on in case of anything. Now ladies, I think you also need to also have such an account or such an investment for yourself, for the sake of you, not for the sake of your children. My dear lady, for the sake of you. Wacheni nimpe scenario ama story. Kuna dem fulani alikuwa hapa na US na bwanake. Dem wamebuy nyumba, amepata watoto wawili. Kidogo mzee jamaa ameanza kuwa rude na ameanza kuonekana na tusichana. Msichana Alikuwa so stressed up, akapata depression, akaanza kuenda wazimu, saa zingine ana jam. Guess what? Jamaa alipaint picha ya huyu dem ni kama yeye ndio mbaya, na akatake advantage ya depression ya huyu dem, na venye pia dem alikuwa na react so badly, akatake advantage ya hiyo situation kupaint kwa community, kwa pasi, wapi, kwa mapolisi, venye dem at one point aliita karao. Karao akakuja akaona, ala, we msichana, we ndio umeanza kurushia bwanako vijiko na masahani, you are the one uko na makosa. Dem unapata huyu mrembo hakuweza kuhandle stress ya kuchezwa. Huyu dem alijipeana life yake yote yote, alijipeana. The moment dem anajipeana kwako na anasema hata pesa yenye naingiza tuiweke kwa account moja, I am you, you are me. The moment dem anajipa kwako hivyo as a man, sijui kama wako siku hizi, ha! Hawako, mi sijawaona, in which kuna advantage ya wao kuwa hivyo. But huyu dem amejipa fully and then suddenly anashindwa. Dem wenyewe hata hajailala na mwanaume mwingine, ni wewe alipatana. Huyu dem nakwambia hii story, I'm telling you, hakuwahi kuwa na msee. Walijuana na huyu msee high school Kenya, wakawin green card na wakakuja. Haya, dem akaingia depression. Haya, walikuwa naishi zile state za Nebraska, kwenye community ni ndogo, yani dem anajipata ako very isolated. At least mahali ka North Carolina ama Texas ama Georgia, Wakenya ni wengi, unaweza ruka ile church pale, ile church u explain situation yako, waku embrace, unaniget? Ai, pale alijipata alone, aliingia into depression, na badala ya kufight, kurespond, alianza kureact. Akiona simu inapigwa na dem, bwanake anachukua hapo live live na anaanza kuflirt na dem mwingine. Dem anajama, anaanza vita, amekasirika. Dem already ako unstable, ako na watoto wawili, anabaki nao, ye ndio uwalisha, ye ndio nini, na ye huenda job na anarudi na analeta check, mumebuy nyumba pamoja. Dem anashindwa what next. Do you know huyu jamaa ali demonize huyu dem mpaka akapelekwa hosi ya Manoki for a while, huko huko hizo area za huko Nebraska, sitasema ni wapi exactly. Alafu eventually huyu dem alienda pamelose nyumba, jamaa akauza na akatoka, jamaa akaenda na watoto. Eventually dem alienda pamepata watoto wake back eventually, but jamaa alienda na watoto, akaenda na pesa walikuwa wamesave mob sana kwa account, mwanaume akaibeba yote. By the time dem alirecover, huyu jamaa alikuwa na dem mwingine na ashafailiwa divorce kitambo, ameambiwa saini hizi vitu. Jamaa ameenda Kenya, amerudi na mshikaji mwingine. Dem hiyo miaka karibu 10 waliishi na huyu jamaa, down the drain, down the drain, cause joint zilikuwa, account zilikuwa joint. Yeye ndio ilisemekana ni mbaya, but yeye tu alifall into depression juu alishindwa na kureact. Atareact aje? Hakuwa akiexpect atawahi chezwa na msee wake, hakuwa expect jamaa wake atakuwa akiongea na dem mwingine akiwa hapo. Dem alikuwa in shock, dem alikuwa shattered, na mademu wengine wako strong, wataenda waongee na mademu wenzao na wacheze game plan fulani, wa deal na huyu msee. Huyu dem hakuwa anajua amejiembrace kwa huyu mwanaume so much mpaka there is no one else, hata ajui, hata maybe ajui wana pesa ngapi kwa account. Ye tu do yake ukuja tu kwa account, bwanake ndiye analipa mortgage, kila kitu. Mwanaume, dem akijipa kwako hivyo, hapo nayo nitasema hata wewe ujipe kwake hivyo.
Dem akijipa kwako hivyo, jipe kwake hivyo. Lakini siku hizi ni mademu wangapi wanajipa kwako hivyo? Imefika point, my opinion also as someone who respects kanisa, who respects my pasi, hey, napenda pasi wangu sana. As someone who respects other religions, as someone who respects everyone's opinion, mimi, I can only tell you guys, have your thing alone as a couple. Ndio kueni na aka ka account mnalipa bills, lakini make it clear, hii ni yangu na hii ni yako. Hii story ati we are one, mko one, mtazaa pamoja, lakini mkumbuke only about 40% of marriages was enough survive to all the way to old age ama to death. 40%. How sure are you you are one of the 40%? Na ujue kama kina Benny Hinn, kina Juanita Bynum, kama kina nani na nani, mention all of them, walilemewa na mapenzi na marriage wengi wao. Kama kina Bill Gates, the smartest people, walilemewa. Who are you udhanie you are spiritual enough, wewe unajua Yesu enough, ama unajua Allah enough, ama unajua uko na wisdom enough ati utamanage kutoboa? How sure are you you are going to make that 40%? Na ujue hiyo 40% ya wenye usurvive, only like 20% utapata both parties are happy with each other. Utapata hii 40% ya couples wenye wameishi wakatoboa kabisa, utapata either the woman or the man, at least half of them, the woman or the man had to suffer a lot kujishikilia sababu ya watoto ama sababu ya religion, oh, we cannot divorce, but amesuffer all along. So unapata the suffering is there times two. Saa zingine hata hizo marriage za hiyo 40% wenye wametoboa bila kudivorce ama kuseparate, unapata half of them has been just nothing but pain for one of the parties. Unaniget? Mmoja amehave kuvumilia so much ndio amake hiyo 40%. Why suffer too much? Na hii dunia ni life ni moja, watu wangu. Wewe bibi una suffer so much, unapigania watoto wako wamegraduate, alafu bado unakaa kwa hiyo marriage ukiwa abused na ukiwa a piece of nothing. Mzee wako tu akithrive na akiwa tu poa. Kwanza ninajua pasi ametesa bibi yake sana, sita mention, but siku moja nitaanika huyu pasi. Actually ninajua kaa wawili. Unatesa bibi, anakuwa ni kama mfanyikazi wako, mpaka other women wa kanisa unawatreat better than your wife. God damn, eh? Ah, hiyo ni noma. Ah, hiyo ni noma, bomboclaat. Ah, na we ni pasi. No. Lakini unapata huyu bibi na yeye amekuwa tu akivumilia for years and years and years. Ah, hata wewe as a woman fikiria. Sasa I'm talking to you women. As a woman, whether you think you'll make that 40% or not. Na kama wewe unadhania utamake hiyo 40%, ati juu ni Mkristo ama juu ni nini, wengi wa Kristo ndio wanaachana. Actually nimekam kudiscover traditional marriages zina thrive saa zingine better than Christian marriages, better than hizi ma marriage za hapa pale. Ni juu Christianity imekuwa so corrupt. Watu wakifuata the real mutaratara, I think zinaweza thrive. But uzuri watu wanaenda traditional na watu wanaenda Kiislamu, wanaenda Kiislamu all the way. Wanaenda traditional, wanaenda traditional all the way. Na kuna danger ya hizo. Danger ni kuwa especially women, you can be abused na ibidi ubaki hapo juu hizo traditions, they are so strong, kudivorce ni ngumu. Na pia kwa Waislamu even worse, unaweza uliwa huko ukishikilia tu hiyo tradition. So kwa Wakristo nako Tumeenda Babylon system too much. Tumedhogodhania, iko na freedom lakini tumedhogodhania. Mumekosana kidogo, mmeachana kidogo, wedding imeleta deni ya over 100K juu mliamua white wedding. White wedding my foot. Nani alimdanganya a Christian wedding is a white wedding? White wedding ni Babylon system. Hakuna kitu ya maana hapo. Bombo. Hiyo ni Babylon system. White wedding. Bible endeni muone venye inasema juu ya marriage. White wedding kitu gani? Mnachoma $100K alafu mnaenda mmeachana juu ya hizo deni. Ama mnaishi na tension for 10 years mkilipa madeni. God damn it. Watu wangu, we mwanamke, be careful. Be careful sababu usidhanie juu umependa Yesu sana ama umependa Allah sana ama you have your traditionals za Kikuyu ama Kijaluo well set. It doesn't mean your husband will be the same. Unaweza fikia mahali uone hapa ni either nitakufa ama I have to exit. Lakini kama uta exit na haujakuwa na ka account kako pale Kenya na huku ama both sides, ukijua pale nina kani US, unajua nina ka $50,000 kangu, ninaweza rent apartment immediately, ninaweza nunua gari yangu immediately juu gari zote ziko maybe under husband ama ziko zetu, alafu husband yangu maybe ni msmart, anakaa lawyer lawyer na amejuana na watu so much, nikijaribu kumfight by law anaweza win as a woman. Ama ufall under huyu dem nimempea story ya depression, ujipate kwa depression, bwanako atake advantage, ujipate nje, watoto aende nao, hata kaa watarudi eventually, wao urudi kwa mama yao, hata eventually utawapata as a woman in America especially, watarudi hata Kenya eventually wao urudi in a way, but hata wakirudi na ujipate hii situation, mzee aende na kila kitu na upate, na unajua naume anaweza pata dem next day. Juu siku hizi wanawake out there, not all of them but wengi, it's nothing but the money. Kama mzee ako na pesa mzuri, wiki haitaisha atakuwa na another woman in the house, utareplaciwa pap. Mzee hata jali, amejiprotect. Hata huyu mwanamke akileta shida atachujwa nje. Maybe he's just that smart. Alafu haujakuwa ukijiekea kakitu, umekuwa ukisema, "Oh, we are one, we are one." Until siku moja umepigwa kofi suddenly. We are one, umepigwa kofi, unaona hapa unathreateniwa, utauliwa. Hauwezi ita karao juu unaweza onekana we ndio mbaya. Hauwezi enda juu hata hauna bob kwa account, hauna hata $10 kwa account, we hutumia kadi ya bwanako. What the hell, man? Hauna ka plot Kenya. Juu watu wangu, nimempe story ya dem fulani pia alikuja akatendwa na bwanake. Kutendwa na bwanake, family yake ikaside na bwanake, family side ya bwanake ikaside na bwanake, yeye akajipata na watoto wake isolated. Bwana akaoa kwingine, yeye akakosana na mama yake for good na babake. Walijaribu kumwambia yeye rudi nyumbani, lakini dem alikuwa too hurt, hangewahi rudi. Huyu dem alikuwa bila anything. Unapata dem, it's so easy for you as a woman to be victimized by a bad man. Sisemi wanaume pia, boy child huumia sana. Wanaume niko na nyinyi, lakini wacheni tu address warembo wetu, especially to address juu kuna wanaume wetu wengine huwa wametupa mbao na hawadu poa by their women. Mnaniget? So wacheni to address our ladies ndio wasijipate kwa ngori. Watu wangu, huyo dem si alijipata ako depressed, alijipata mbaya, alijipata kwa shelter, homeless. My friends, ladies and gentlemen, but today mostly ladies, Hata wewe, hata mi huambia wife, mi umsupport wewe, jipange, jipange. Ndio tusaidiane, usiniache niungue. Mahali mawaifu wetu saa zingine ukosea, our young ladies wao ukosea saa zingine tunaachiwa mzigo so much, especially here America ni kugumu. Usiachie mwanaume kila kitu. Mupush, msukume na pia muencourage, especially mwanaume, muencourage, mpe inspiration manze, mjenge. Lakini while you are uplifting your man, while you are helping him, make it even clear to him kabla hata muoane, mimi I have to have my thing going on. I support that. Whether kanisa yako ina support or not, pastor wako ana support or not, whether you think I'm wrong or not, please rethink again as a woman. Pale mbele utajipata pabaya, na kama hutajipata pabaya, angalia marafiki wako around you. Kuna wenye wana suffer silently sababu mabwana zao wame take over household 200%. Yote 100% ya bibi anachukua na yake anachukua na yeye ndiye ana run, na venye amejiposition, bibi akileta ujinga, she will suffer so much if she tries to exit. Na pengine ana abuse bibi ya wenyewe, na bibi anaona hawa watoto wanne nitawapeleka wapi? My lady mwenye umeuliza kama how about ladies, ndio hiyo jibu yako. Hata nyinyi ladies mujipange. So me, I believe couples mujipange, ndio you are one. Lakini remember, ulitoka kwa hiyo tumbo ya mama yako peke yako, au kutoka na bwanako. Na wewe jamaa, hukutoka na bibi yako kwa tumbo ya mama yako, ulitoka peke yako. Na ukikufa, my friend, hautazikwa jeneza moja na bibi yako ama na bwanako, utazikwa peke yako. So at the end of the day, you are two different individuals who are capable of separating and even becoming enemies at any one point. You should think that way. Sisemi msikuwe na trust, sisemi msikuwe na hii, sisemi naenda against Bible. Mimi hata mi sipendi harusi za kanisa, but nilifanya ya kanisa. I had to respect my church elders, I had to respect the community, I had to respect my wife wishes. So mimi na wishes zangu za hata mtoto wangu sikutaka akuwe na jina ya kizungu, nilitaka ikuwe ya Kiafrika. Lakini lazima nikuwe na wisdom. Some battles, they are not there to be fought. Some battles, just choose your battles. But what I'm saying, my friends, no matter what religion, what this, what that, as couples, jipange juu saa zingine si hata bwanako atakumess, saa zingine si bibi yako atakumess, saa zingine ni wewe bibi mnaishi na bwanako na mmesema kila kitu ni yenyu, alafu Kenya mlikuwa na kanyumba pia na mna properties, na huko ndio maybe mmekuwa mkijenga wawili na bwanako, alafu bwanako anyambe siku moja amke ndui ameenda Sayuni. Na watupeagi warning wakienda wana, hey, mtu akupei warning akienda Sayuni. Hata akikupea warning tuseme ni mgonjwa, mtaanza kuandika will hapo. Lazima once someone is sick, they only have one problem, hiyo sickness, and that's what they have to fight. So unapata huyu mwanaume amejenga na bibi yake Kenya, wanapanga hata kurudi, alafu mwanaume ameenda Sayuni. Bibi anarudi Kenya, anakuta mabradha za bwanake wamefagia everything na wamejihami. Hauwezi pigana na watu wameishi Kenya for 20 years, wewe umeishi hapa 20 years. Mabradha za bwanako wengine ni maloya, wengine ni big businessmen, wanajuana na everything, wanajuana na hata inzi. Anaweza tuma hata mende kwako zijae. Yeye ndeni hapo juu ameishi Kenya. He knows everybody. Wewe umeishi huku, you know nothing about Kenya, you know nobody. Mwenye unaenda akusaidia na kukon ile kidogo uko nayo. Alafu Ati ulikuwa unasema because you are one. My friend, as a woman, create a trust for you that is untouchable. If you don't know what a trust is, go find out. Hii si hiyo darasa. A man, create a trust under your properties. Na as a man, kama bibi yako hajajipanga vizuri, maybe analemewa, hajajiweza vizuri kujibuild in such a capacity, create a trust that unajua ita benefit bibi yako. Mwanamke, create a trust that unajua in case ukosekane ita benefit bwanako ama watoto wako. But me, I support that men, you should prepare yourself in a way hata ukikosekana, let your woman not suffer when you are away. When you are sick, when you are in jail ama when you are dead, usikubali bibi yako aumie. Wacha yeye kikiumana kwake, maybe akufe bahati mbaya, we baki ukiumia, lakini usiache bibi aumie. Mimi venye nimejiset, ndio, as much as nina mali yangu as Sam, hii mali nimeiset in a way that no one can tunya my children and my wife anything. Si bro yangu, si nani, hawawezi. You create a system yenye hakuna mtu ataguza isipokuwa bibi yako, ama when you are dead, when you are not dead, hata bibi yako hawezi guza. You can create a system like that. Sababu haujui, siku hizi haujui. Ninajua, I know someone, a man, hiyo story nitampe one of these days. Amekuwa na wife wake for over 20 years, but juzi tu, juzi tu wife amechomoka na everything, everything, na watoto wameambiwa huyu mzee ni shetani. Mzee ako 60 something. Sasa mbona huyu mzee na yeye ange set up a thing that hata bibi yake haezi mnyang'anya? Ndio bibi akiamua anaenda wazimu, aende zake. Usibaki zero kama mwanaume. Same as you as a woman. Na pia mwanaume, because I believe men are heads, and men, whether women you like it or not, there is never a day a man's capability and strength itawahi pimanishwa na ya mrembo. We are different. You are strong in some way, you are nurturing ama whatever. Mwanaume ako strong in his way ya providing and protecting. Hakuna mahali so hii mambo ya feminism na equalization of men and women, ai, tuingie boxing na wewe as a woman my age, ushinde aje? Utaungua. It's impossible. So bado kuna ka feminism wakanasumbua wanawake sana, but ako ka feminism unfair. Ikikuja ni kuprovide, saa zingine wanataka waprovidiwe. Ikikuja ni kutengeneza gari, tuinue gari, wanataka gari iinuliwe. Lakini ikikuja ni kugawa mali, wanataka ikue half and half. Ikikuja ni kumake decisions half and half. Saa zingine hii feminist movement haikujangi poa. But I believe as a man, you should be strong enough in a way that if you are absent, you have empowered your woman enough, because you are the head. You should be able to create something that will help your woman even after you're gone. That's why saa zingine Madam Director uniambia, "Hey, twende vacation." Namwambia, "No, nibuyie hii simu ya sijui pesa ngapi." Namwambia, "Never. Oh, you don't love me. Okay, but I know I'm doing it for her because I'm investing in a better place yenye in case I am absent, atanipenda zaidi. Atakuja akisema, "Thank you, thank you." Manze, mwanaume, make sure umejieka hivyo. But ladies, I know It can be hard for you to invest hata in Kenya ama wapi nini, saa zingine mnaibiwa, mnatekiwa advantage. Figure out au kujipanga. Systems siku hizi ziko very strong in this digital world. Kani Kenya, weka milioni 10 over the next 5 years. Weka milioni 10, milioni 3 zidistribute kwa money market funds. Kama CIC, na niko na ingine inaitwa Samra. Hey, nina money market na sijui inaitwaje, inaitwa Samran. Samran. Money market yangu inaitwa aje? Hey, inaitwa one of, ndio mjue, muende leo mtafute, na mkitaka hiyo money market zangu ya Sanlam. Mkitaka kukua part of Sanlam niulizeni. Nimeingia juzi na najua watu wanaweza kakusaidia kuingia hata ukiwa hapa in case hiyo ni shida. Hiyo jua imeanza kunitesa tena. Ehe. So hiyo milioni 10 weka milioni 3 kwa three different money markets. Three different money markets. Alafu hiyo milioni 7 imebaki, weka moja liquid kwa account. Milioni 1 weka liquid kwa account. Alafu hii milioni ingine 6 fanya kitu inaitwa bond stacking in Kenya ama bond laddering. Una distribute each million kwa bonds, na ukiweza kuingiza kwa infrastructure bonds, jaribu kabisa zikuwe infrastructure cause ziko tax free. They have to be government bonds for me, my opinion. Msiende kubuy hizi za corporate, but unaweza fanya hivyo as a woman. Ukiwa na mita yako 10 hapo kwa hizi, hii milioni 1 iko kwa account, cheza cheza na stocks hapa na pale huku US ama Kenya, it doesn't matter. Cheza cheza nayo. That's why hata nampe example, sijai kuwa against wife wangu kucheza na stocks. Mi hata umsaidia. Mnaniget? Hamunioni, hii jua imeanza kunitesa tena. Ehe. So you can do such a thing as a woman and then tulia. Kuwa tu ki watch your eggs venye unasema hiyo ni all those things in one basket, then watch it. Design ya Warren Buffett. Put your eggs in that one basket, then watch it. By saying one basket, sisemi muweke tu kwa investment moja, si nimempe investment nyingi. Yeah. So si lazima uende kujenga. Weka kitu kaa hiyo every month. Na hiyo system, uweke milioni 10 hivyo. Every month utakuwa ukicash out over 120,000 shillings, Kenya shillings. Na hii milioni ingine ka ni huku US inaweza kuwa hata ina double every year. Juu utakuwa ukicheza na stocks. Although hiyo ni ile ya kurisk, unaweza lose some money, but ngumu lose kila kitu, ngumu if you are smart. So you can do such a thing as a woman. Si lazima uanze kung'ang'ana na mjengo. Umeanza kung'ang'ana ati lazima Kenya uende kuanza biashara. No, you can do such a thing as a woman. Na unafanya we ni nurse ama una do job kwa bank na uko na bwanako hapo, in the next 5 years kuinvest 10 million si kitu ngumu sana, unless nyi huwa mnaishi extravagantly. Extravagantly. Every year at least me make sure nimeinvest not less than a million somewhere. Mnaniget? Since siku ile niliona America haiwezi, si kutoka nianze America. Kani kutoka nianze hata singekuwa hii US sai. But these days I make sure minimum I get to invest is a million every year. Na hiyo million, you structure it and you create a design whereby each investment is feeding another one to get bigger. Hata real estate ukiinvest hapo, make sure ina feed onto another and another. They feed each other to a point whereby they start growing. Inaitwa snowballing effect. Watu wangu.
Unaweza do hivyo, hamtaipigania pesa. Alafu ukiwa na pesa enough, zieke under trust, weka kila kitu yako under trust and buy some kind of insurance. Watu wangu, kuweni wajanja, msiwebebwe tu na religion peke yake ati oh, you are one. Amkumbuki hata Adam na Eve. Eve aliambia Adam uma hii kitu bana, na akauma. Nani alienda pamepanishiwa? Pia Adam alipanishiwa. Adam naye akajaribu kublame Mungu. The woman you gave me gave me the fruit. Ah, wapi? You are the head. Well, si ati ninaamini na hiyo story sana, but I'm just giving you an example. Women, beware, be careful watu wangu. Hey, hii ninaweza enda on and on and on and on. Naweza enda on and on and on na nimpe story nyingi sana. Wacheni nimalizie nikimwambia hivi wenye hamjakuwa convinced. Hiyo 60% ya divorce nyi huona ina happen. Na huku US among Africans and Kenyans especially were actually a little bit higher than hiyo 60%. Huku wa Kenya huachana daily. Wa kanisa, wenye si wa kanisa, wenye si wa madaktari, wenye si madaktari, wenye hawajasoma, wenye wamesoma, they wao huachana daily. A large percentage ya Wakenya huachana, wao end up wanajipata kotini wakipigania mali na watoto. Are you going to be the winner or the loser? Ukibaki wewe ndio umelose. Kale kadogo umejiekea Kenya ndio utabaki nako. Hey! Watu wangu, this is Mr. Sam the Creative with BANANALAND MEDIA and Good People Society. Na nimetoka watu wangu.